God deals with us individually. God deals with us individually. Praise the name of the living God. Are we together? It's very important. This message is a build-up from that we are not supposed to compare ourselves with one another, because God is dealing with you as an individual. Praise the name of the living God. Let's begin the book of Psalms 33 from verse 13. Psalms 33 from verse 13. The Bible says, give us Psalms. Okay, the Bible says, the Lord looks from heaven. He sees all the sons of men. From the place of his dwelling, he looks on all the inhabitants of the earth. He fashions their hearts individually. He considers all their works. Praise the name of the living God. The Bible says he fashions their hearts individually. He considers all their works. Yani, this portion of scripture is teaching us that when God is looking from heaven, he does not see a multitude of people. No. God sees and knows each one of us as an individual. And he deals with each one of us individually. Praise the name of the living God. What a mighty God we serve. Because sometimes even me, it's challenging to know here everyone individually. Watu wengine nawajua kwa sura, wengine nawajua kwa majina, wengine unawarelate pengine na department wanafanya kazi. Lakini Mungu anasema even the very hairs of your head, they are numbered. Yaani hiyo kumaanisha Mungu anakujua kwa njia hata we mwenyewe haujijui. Uliza jirani, unajua hesabu ya nywele zako? Bwana asifiwe sana. Mwambie kama haujui basi Mungu anajua. Na wakati Mungu anajua hesabu ya nywele zako, sio kumaanisha ati hana kazi, ati kazi yake ni kuhesabu nywele za watu. Hiyo ni mfano ya kusema Mungu ako na details za maisha yako ambazo hata wewe mwenyewe hauna. Nani kama Mungu wetu? Ananijua kuliko vile ninavyojijua. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba anapoangalia wanadamu, can you give us that in the Message Bible? That portion of scripture in the Message Bible. The Message Bible, let's begin from verse 13. The Bible says, from high in the skies, God looks around. He sees all Adam's brood. Praise the name of the living God. From where he sits, he overlooks all of us, earth dwellers. And then he has shaped each person in turn. Now, he watches everything we do. You know, shaping each person in turn, wale wanajua in manufacturing, there are things that are called molds. Praise the name of the living God. Mold ni kitu ambacho kama unataka kutengeneza kama taa kama hii, kuna kuwa na mold yake. Sasa ukiweka hii raw material inatoka tu hiyo shape, inatoka tu hiyo shape, inatoka. Sasa zinaweza kutolewa nyingi. Lakini Biblia hapa inasema ya kwamba he has shaped each person in turn. Yaani hakuna mtu ametolewa kama ule mwingine. That is why hata kama kuna vitu mnafanana kama DNA, kuna chembe chembe ambazo watu wa jamii wanafanana, bado kuna mambo hamfanani. Uko na fingerprints ambazo ni tofauti na kila moja hapa. Uko na biometrics. Wanasayansi unajua kazi yao ni kugundua kile Mungu amefanya. Wamejua wengine tunafungua simu zetu na macho. Ha? Kwa sababu kuna vile Mungu amekuumba, hakutengeneza kimold cha kutoa wanadamu wengi kama factory. Hapana, ametuumba kila mmoja Can you declare, I'm fearfully and wonderfully made? Praise the name of the living God. Hallelujah. Can you declare, I am not a carbon copy? Yaani wewe ni wa kipekee tu. Praise the name of the living God. Kuna mambo ambayo Mungu alifanya akaweka ndani yako ambayo hakuna mwingine duniani. Hata kama tuko mabilioni, you stand out as an individual. And the Bible says, when God is looking at how he has fashioned us, the Bible says, now he watches everything we do. Do you know why God is interested by what we do? He is interested because when he created you individually, there is what he expects you to do as an individual. Praise the name of the living God. There is some expectation that God has over your life and not over my life. Praise the name of the living God. Kuna kazi Mungu ametarajia nitafanya. Hata kama tuko wahubiri wangapi duniani, kuna kile Mungu ametarajia Apostle Kimani atafanya peke yake. Na ndiposa ako na haja, anaangalia, anasema anafanya nini. And that is why it is important for you to stand out from the crowd. Na ujue ya kwamba mimi ni wa tofauti na watu wale wengine wote, na ukatae kujilinganisha. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na ukatae kuona ya kwamba kama mnashindana na mtu yeyote. Praise the name of the living God. You have your own assignment. You have your own mandate. Praise the name of the living God. God created you specifically as an individual with special features, abilities, and gifts for you to manifest in this life. Praise the name of the living God. That is why God deals with us individually. And that is why you are supposed to stand out in your life as an individual. Because before God begins to deal with us corporately, as a family, as a ministry, as a nation, he begins with an individual. Praise the name of the living God. And that is why God is not a blessing machine. Even when he is blessing people. Huh? Unajua kuna watu wanafikiria ati sasa tukiomba ni kama Mungu akiwa juu mbinguni anachota baraka mahali, anasema Kingdom Seekers wameomba sana, wacha ni mwaga baraka kiasi fulani zinamwagwa, alafu wewe kazi yako ni kuziangalia, unarukia juu, unashika kulingana na uwezo wako. Hapana. He deals with us. Jeremiah 17:9. Mungu anasema ya kwamba anachunguza na anamulipa kila moja kulingana na kazi yake. 79 inasema ya kwamba the heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? The Bible says, I, the Lord, search the heart. I test the mind, even to give every man according to his ways, according to the fruit of his doings. Every man individually. Baraka zinakuja kwa mtu binafsi. Na hapa ndio tunafaa, wapendwa, wakati mwingine kujiangalia kibinafsi. Unajua hata vile tumekuja hapa, hata kama tuko katika ushirika moja, kuna wale walikuja mguu, kuna wale walikuja na matatu, kuna wale walikuja na baiskeli, wengine motorbike, wengine magari, kuna wale wanalala chini, kuna wale wanalala kwa decker bed, kuna wale jana walikula ugali na turungi. Praise the name of the living God. Kuna wale walikula kuku na wakabakisha. Ha? Sasa maisha yako ni ya, unajua, there is what we call foolishness in the crowd. There is some level of foolishness in every, yani ukideal na crowd kuna kuanga na level ya ujinga fulani. Unaweza kuwa na huo ujinga wakati watu, unaona kama hii wakati watu wamegoma ama kwa maandamano. Ukiangalia kama wakati ni walimu wamegoma, wanaendaga na filimbi, wanaimba kwa barabara. Unakuta mwalimu na ni headmaster amelala kwa barabara, anainua miguu hivi. Ha?
Na ni hivyo mpaka maandamano ya madaktari inakuanga hivyo. Unakuta daktari amelala kwa barabara. Ha? Unakuta the learned friend ako kwa barabara, lakini hana mpaka shati. Ha? Lakini the same person, imagine akiwa peke yake afanye hiyo sarakasi. Hawezi. So there are things we can do in the crowd, but when we are individually, we cannot do them. That is why it is good for you to stand out from the crowd, because crowds are deceptive and there is a level of foolishness in every crowd. Bwana asifiwe sana. So ukiona tuko hapa wengi, ni vizuri kujua kwamba God is dealing with me as an individual. Praise the name of the living God. Hallelujah. God does not deal with the multitude. Si tumeona hivyo? God does not deal with multitude. He deals with people individually. And he created you as an individual. And he has expectations over your life as an individual. And he is going to bless you when you fulfill his expectation as an individual. Hiyo ukishika, maisha yako yatakuwa tofauti. Kuna behaviors ambazo utawachana nazo za crowd. Kuna ujinga utaachana naye ya crowd. Praise the name of the living God. Hallelujah. Utasema, my life is my life. My destiny is my destiny. Praise the name of the living God. And that has helped my life. Hiyo imenisaidia sana katika maisha yangu. Kuachana na ujinga wa crowds na vile watu wengi wanafanya. Hata kama watu wengi wanafanya kitu, ujue ya kwamba Mungu ana deal na wewe as an individual. Praise the name of the living God. Mungu hata kuja kusema ati kulikuwa na maandamano. Hapana. Ati ni mgomo mlikuwa mmegoma ndio mlikuwa na hiyo tabia. Mungu atakuja kwako binafsi akuulize na ni nini hiyo ulikuwa unafanya. That is why Paul alisema wakati nilikuwa mtoto nilifanya kama mtoto na nikaongea kama mtoto, lakini wakati nilikomaa nilijua kuna tabia za watoto. Praise the name of the living God. Unajua hata zamani tukikosea nyumbani kuna vile tulikuwa tunachapwa. Kama wewe ndiye mkubwa, ha? Mama alikuwa anatafuta kiboko ama mzee, unakuta ile kiboko umechapwa. Then by the time inaenda kwa ule mdogo anachunwa, ndugacoke gwika ũguo. Sasa unauliza, si tulikuwa pamoja sisi wote? Sasa mbona huyu amechunwa na mimi nimepigwa miti hapa kama punda? Ni mzazi anasema you bear the greatest responsibility. Kwa hii mambo yote, hata kama mlikuwa mnacheza nyinyi wote, ha? Ni wewe ungepatiana mwelekeo. So hata Mungu, Biblia inasema ya kwamba in the book of Luke chapter 12 and verse 47, ya kwamba yule mtumishi anajua kufanya mapenzi. Ha? He said, 12:47 please. The Bible says, and that servant who knew his master's will and did not prepare himself or do according to his will shall be beaten with many stripes. Yaani kumaanisha hata Mungu mkikosea, there are people wanachapwa kama punda na wengine wanachunwa, wanaambiwa wewe enda. Lakini kuna mmoja anajua ni nini inahitajika kufanywa. So hata mkifanya dhambi mkiwa wengi, ujiangalie. Because mnaweza fanya kitu mkiwa wengi, lakini Mungu akija atanaro kwako atasema wewe unajua. James 4:17 nasemaje? Give us James 4:17. James 4:17 inatuambia, therefore to him who knows to do good and does not do it, to him To him it is sin. Huyu ambaye anajua kutenda mema, huyu ambaye nimemfunulia, huyu ambaye nimemfundisha na anajua kutenda mema na hatendi. Praise the name of the living God. Kwa hivyo hata kiwango cha kutenda mabaya kinategemea na ufunuo ambao Mungu amekupatia. And that is why the Bible says in the book of Daniel chapter 5 and verse 22 ya kwamba wakati Belshazzar alichukua zile vikombe na akaweza kuzitumia kunywa divai, Biblia inasema, but you, his son Belshazzar, have not humbled your heart, although you knew all this. Praise the name of the you Belshazzar, huh? You his son, son of who? Son of Nebuchadnezzar. You know how I came and humbled your father because of his pride. Praise the name of the living God. And you knew all this, and you have not humbled your heart. Verse 24. Akaambiwa namna gani? Verse 24. Then the fingers of the hand were sent from him, and this was the writing. And this is the inscription that was written. Mene, mene, tekel, upharsin. This is the interpretation of each word. Mene, God has numbered your kingdom and finished it. Tekel, you have been weighed in the balances and have been found wanting. And then Peres, your kingdom has been divided and given to the Medes and Persians. Kuna mambo mengi tunaweza kujifundisha kutoka pale, lakini nataka ushike hapa. Belshazzar alihukumiwa na Mungu kwa sababu kuna mambo alikuwa anajua, lakini hata kama alikuwa anajua, akaendelea kufanya kinyume. Wapendwa, wakati Mungu amejifunulia kwako kwa kiwango fulani, aminika kwa hicho kiwango. Akaandikiwa na kidole, ha? Mene mene tekel parsin, yaani kumaanisha ufalme wako, siku zako zimehesabiwa na umewekelewa katika mizani. Hii mizani tunaiona in the book of Job chapter 31 and verse 6. Mungu ako na mizani ya kupima matendo ya wanadamu kabla hajawahukumu. Job 31 verse 6 inasema, let me be weighed on honest scales that God may know my integrity. Job is speaking concerning his judgment. Na anasema, Mungu, si wewe ni mwaminifu? Si wewe uko na mizani ya kupima wanadamu? Niwekelee katika hiyo mizani. Hapo ndio Belshazzar anaambiwa umewekelewa katika mizani na umeonekana umepungua na ufalme wako umechukuliwa na umeweza kugawanywa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wapendwa, Mungu huwa ana deal na sisi kulingana na ufunuo ama vile amejifunulia kwetu. That is why people like Paul wangesema, woe unto me if I don't preach the gospel. Yaani kumaanisha mimi nikienda kinyume na mapenzi ya Mungu nitaona cha mtema kuni. Because vile Mungu amenifunulia, vile Mungu amejijulisha kwangu, I cannot afford to rebel. Kuna wengine wanaweza kosa kuhubiri, lakini mimi ole wangu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanaweza kosa kufanya vile Mungu anavyotaka and they get away with it. Lakini kuna mtu mwingine Mungu atakufuata mpaka nyumbani, na unajua hahitaji kufunguliwa mlango, unamuona tu amekaa hapo sitting room. Praise the name of the living God. Hallelujah. Anakwambia ongea vile ulikuwa unaongea wakati mlikuwa wengi. Bwana asifiwe sana. That is why even Isaiah alisema, woe unto me because I live among people of unclean. Yaani hawa wengine Isaya alisema ni watu tu na wako na midomo michafu, wanaongea ovyo ovyo, lakini sasa sio watu, Ole kwangu. Kwa hivyo hata mnapokuwa wengi ni vizuri kujiangalia. Isaiah 6 chapter 5 inasema, so I said, woe is me, for I am done, because I am a man of unclean lips, and I dwell in the midst of a people of unclean lips. So it's not a problem of where you dwell. You may be dwelling among the people of unclean lips, but woe unto you as an individual if you continue to do what they do. Praise the name of the living God. So haijalishi kile ambacho watu wengine wanafanya, haijalishi kile wahubiri wengine wanafanya, lakini lazima mimi nijiulize kama Apostle Kimani, Mungu ameniita namna gani? Anataka nimsimamie namna gani? Anataka niwajibike namna gani? Wachana na hekaya za vile wengine wanafanya na vile wengine wanavyoishi. Praise the name of the living God. It is you and the calling of your life. The Bible says, live a life that is worthy of the calling that you have received. That the way of your life should have the same value of the calling of God upon your life. And the value of our calling differs from one person to the other. The value of the calling of God is not equal to every man. The Bible says in the book of Ephesians chapter 4 and verse 7 that when grace was apportioned, but to each one of you, of us, grace was given according to the measure of Christ's gift. There is a measure. Ha? Kwa hivyo hatuko katika kiwango kimoja, kuna kipimo ambacho Mungu ametupimia neema yake kila moja. And the Bible says, do not take the grace of God in vain. Usichukue hiyo neema Mungu amekupatia bure. Ajibika. Praise the name of the living God. First Peter chapter 4 and verse 10 inasema ya kwamba each one should be able to minister the multifaceted grace of God. First Peter 4:10. First Peter chapter 4 and verse 10. As each one, not a multitude, and as each one has received a gift, minister it to one another as good stewards of the manifold of the grace of God. We are supposed to be good stewards of the manifold or multifaceted or the grace of God that is of many kinds. Sisi wote tuko na neema tofauti. Sisi wote tuko na vipawa tofauti. Na kila mmoja lazima ajue ni nini ambacho nimepatiwa na Mungu anataka niaminike namna gani. Let us come out of the foolishness of the crowds, so that when we are many, we are not lost in the crowd. We are not following a crowd. Bwana asifiwe sana. Because God expects you and he expects me to stand out from the crowd. The Bible says in the book of Matthew chapter 25 from verse 14, that God has given gifts, abilities, and opportunities to each one of us differently. The gift that you have, the ability that you have, the opportunity that you have is different from one another. The Bible says, for the kingdom of heaven is like a man traveling to a far country, who called his own servants and delivered his goods to them. How did he deliver? And to one he gave 5 talents, to another 2, to another 1, to each according to his own ability. And immediately he went on a journey. Lazima unoti ya kwamba according to his own ability. Sisi wote hatuko katika kiwango kimoja cha uwezo. Na ni vizuri usikope maisha ya watu na uanze kufanya kile ambacho mwingine anafanya. There are things you may try to do, they break you down. Praise the name of the living God. Don't just do something because somebody else is doing it and they are succeeding. Praise the name. We don't have the same ability. The Bible says there are people who are given 5 talents. Another one 2. Another one 1.
The one who has one, that is a level of ability. Praise the name of the living God. Ambayo Mungu anaweka ndani ya mtu. Na Mungu anatarajia huyo mtu awe mwaminifu kulingana na uwezo Mungu amekupatia. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni vizuri kila mmoja wetu to stand out from the crowd na kujua ya kwamba I am created as an individual with gifts, with talents, with abilities, even opportunities in life that are different from any other person. Tunajua hii parable bila kusoma ya kwamba when the master came back, two of them were very faithful because the one who was given five, he brought five more. The one who was given two, he added two more. But the one who was given one, he hid the one that he was given. Praise the name of the living God. And the Bible says he was punished because of not being faithful with the one talent that he was given. What has been given unto you? Are you faithful to that which God has entrusted to you? Are you faithful to the gifts, to the abilities, to the opportunities that God has given to you in your life? Praise the name of the living God. Wapendwa, hatufai kujipima na watu wengine. Tunafaa kujipima na sisi wenyewe na kusudi la Mungu juu ya maisha yetu. Kuna mtu anaweza tosheka kwa kiwango fulani na Mungu hatamuuliza, lakini wewe ukitosheka pale, Mungu ataaibika na wewe, kwa sababu Mungu anajua amekupatia neema zaidi, ameweka uwezo zaidi ndani ya maisha yako. It is enough for me to settle ya kwamba tumejenga kanisa mzuri na tuko na cathedral kama hii. And people consider me as a successful preacher. Praise the name of the living God. But I can tell you, I cannot find rest here. Huh? I am troubled. There are times I have spoken to you. Na inawaambia, sometimes you feel naweza kuacha hata kanisa kama hii ukatafute Mungu. Because you feel this is not a great achievement. It is a great achievement before men. But it is not a great achievement to you who has been given more, because much more is required. And you can never settle for less, because there is much more that is available for you. So kuna watu wataona ukisumbuka. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja alituuliza, haya, mpaka siku ya leo hamjawahi kuacha kufunga? Yaani anashangaa ya kwamba bado tunaendelea na fasting. Ni kwa sababu yeye alikuwa anafunga na alifika mahali alikuwa anataka. Lakini sasa kama wengine hatujafika tutafanya nini? Tutaendelea tu kufunga na kukesha na kuomba kwa sababu bado safari ni ndefu. Lakini wale walifika, praise the name of the living God. Wacha walale, wacha wapumzike. Na wewe usijifananishe na mtu yeyote. Wewe elewa maisha yako. Wewe elewa kile Mungu anatarajia kutoka kwako. Praise the name of the living God. Wewe elewa ya kwamba you have been created individually. You have been given grace and gifts and ability as an individual. Praise the name of the living God. Hallelujah. Today, we are casting out the foolishness that comes with a crowd. Because when people are in a crowd, unajua watu wakiwa kwa crowd, hata wakitoa sadaka, wanaangalianga sasa hawa watu wote, kila mtu akitoa 50-50, sio ni pesa mingi. So unajipa moyo unasema mimi hata nikitoa 100 niko sawa. Inaitangwa ujinga wa crowd. Unasahau Mungu adili na wewe na crowd. Luke chapter 21 inaongea juu ya wakati wa kutoa. Yesu alisimama mpaka mahali sadaka inatolewa. Huh? The Bible says, and he looked up and saw the rich putting their gifts into the treasury. And he saw also a certain poor widow putting in two mites. So he said, truly I say to you that this, look at what Jesus said, truly I say to you that this poor widow has put in more than all. Why? For all these out of their abundance have put in offerings for God. But she out of her poverty put in all the livelihood that she had. Praise the name of the living God. So unaweza kujipima na watu wengine. Kuna mtu akitoa 50 Ha? Hata pengine ni sacrifice kubwa kwa maisha yake, na Mungu ataangalia hiyo sacrifice. Kuna mtu hata anaweza toa 20 bob kwa offering, na Mungu akimwangalia hiyo dhabihu yake inaguza moyo wa Mungu. Praise the name of the living God. Lakini mwingine anatoa 1,000 na Mungu anaona hujawacha mzaha. Praise the name of the living God. Na wewe unajipa moyo unasema, unajua Kenya hakuna noti ingine kubwa kama ya 1,000. Praise the name of the living God. Na unasema kama hawa watu wote wanaweza kutoa 1,000, hiyo pesa inatosha. Wapendwa, kazi ya Mungu huwa haipimwi hivyo. The best church is not the church where everyone can give the same amount of money. The best church is not the church that everyone can pray for the same amount of time. The best church is not the church where everybody can do the same thing. The best church before the eyes of God is a church where everyone is faithful with that which God has entrusted unto them. Praise the name of the living God. We are different levels of maturity. Tuko kiwango tofauti cha kukomaa. Tuko kiwango tofauti cha ufunuo. Tuko kiwango tofauti cha kubarikiwa. Tuko katika kiwango tofauti hata mwito. Vile tumeitwa, vile Mungu anatarajia viwango na ngazi tutapita. Tuko viwango tofauti. Na kila moja lazima ajue kiwango chake. Wale ambao umesikiza message zangu, kuna message nimehubiri sana, and I think there is a book on the same, inaitwa Setting Your Standard. Oh, na hiyo ni message ilinisaidia sana. Zamani nilikuwa ninasumbuka, nauliza wewe Mungu, sasa huwa unabariki namna gani? Kwa nini ubariki huyu uache huyu? Unatumia nini? Sometimes unaona huyu ndiye ako na bidii, lakini Mungu anamuacha anabariki huyu. Unashindwa, kwani Mungu unatumia viwango gani? Hapo ndio Mungu akaanza kunifundisha ya kwamba ako na viwango vyake anatumia. Anaangalia neema amepatia kila moja. Anaangalia ufunuo amepatia kila moja. Anaangalia baraka amebariki kila moja. Anaangalia kiwango ambacho anatarajia kila moja afika. I remember one of our MBCI preachers alikuwa anaomba kule Heaven's Gate, na wakati alikuwa anaomba Mungu akamzungumzia. I think alimzungumzia na Kikuyu, akamwambia tou tumahoya. Alisema nini? Eh? Tumahoya tou urehoithia guku na rĩtana rĩa ngwĩtĩte narĩo. Yaani Mungu alimwangalia akaona ile tu maombi anaomba na ule mwito amemuita naye ni mchezo anacheza. Ya? Si unajua hata mkienda pale mlimani kuna watu wanaombaga pengine 2 hours. Anaombaomba kidogo, anaenda pale kwa kantina anauliza kuna chocolate, kuna asali. Ha? Anaenda pale kwa maji moto. Ha? Na bado atabarikiwa. Kwa sababu wengine ni watoto wa kiroho, wengine hawana mwito mkubwa. Ha? I remember one time tulikuwa tuna fast kule Karura, wakati wale wameshaienda Karura. Wangapi walienda Karura Forest kuomba kwa cave? Oh, wengine hawakuwa wamezaliwa. Sasa tukiwa pale Karura, that time nilikuwa nimeenda pale kuomba siku 21. Then nikaenda nikanote ya kwamba kuna shida ya vile watu mwangaza. And I had some money in the account. So I went back, nikaenda nikanunua pressure lamp na nikaleta mahali pale. I was just a believer ambaye alikuwa ameenda pale kuomba, but I noted a need, I felt a burden, I went and I bought the pressure lamp na ile taa ya pressure na nikaileta pale, na ikawa inasaidia jioni wakati wa ushirika. That time kulikuwa na watu ambao wanajiorganize kuwa kama officials tu, kujitolea tu kupanga program, Jioni tutaabudu namna gani, asubuhi hivyo hivyo tu tunafanyanga pale Prayer Mountain, but that was in a cave. So wakati waliona huyu ndugu wakaona, hey, huyu ndugu ni kama ako useful. So wakaniingiza katika ile team kidogo, and because I was also staying there for many days, I became part of them. So when I became now part of the officials, kumbe baada ya ushirika, the officials were meeting. Ndio waseme ushirika umeenda hivi leo, nani ataongoza kesho asubuhi, kutaendelea namna gani. Na kumbe wao tulikuwa tunakunywa chai jioni. So wakati tulikutana, number one, nikakuta chai ya officials iko na maziwa mingi. Watu wale wengine wote walikuwa wanakunywa kikombe moja. Officials nikakuta wanapiga vikombe mbili. Bwana asifiwe sana. Nikasema fasting imekuwa rahisi hapa. Praise the name of the living God. Lakini wacha nikuambie, wakati nilikunywa kikombe ya pili, nilikuwa nasikia kama naweza enda kuitapika, kwa sababu nilisikia nimefanya vibaya na sipaswi kufanya hivyo. Unakumbuka wakati Daudi alihesabu watu, the Bible says he was conscience stricken. Dhamiri yake ilimwambia umefanya vibaya sana. Wewe siye mtu wa kuhesabu jeshi. Nilikuinua ukiwa mchungaji, hata wakati haukuwa na jeshi, nilikuwa nakupigania vita. Kuna vitu unaweza kufanya na kila mmoja anafanya, lakini wewe saa hiyo mimi sikujifikiria mimi ni kitu. But God knew there are sacrifices I was supposed to offer that time for me to be where I am today. Today I may stand out kwa watu wale tulikuwa na wao wakati huo. But that time we were just a crowd. But God wanted me to come out of the foolishness of a crowd. Usifanye kile kila mtu anafanya, kwa sababu wewe uko na mwito wa tofauti na Mungu ako na matarajio na wewe. Na hapa ndivyo tulivyo kanisa kama hili. Come out of the foolishness of the crowds. Kuna watu hapa kama vile unabii umesema, Mungu amewaleta awaandae, awatumie na afanye mambo makubwa na maisha yao, hata kama tuko wengi. The hand of God is upon you. God is having expectations over your life. It doesn't matter the numbers. And don't be confused by the crowd. We have seen that God knows you individually, and there are things that God knows about you. That time there are a lot of things I did not know even about myself. But even that time, God knew my assignment, my mandate, and He expected me to set a standard. Praise the name of the living God. Sio tu kwa sababu kuna funga na kuna opportunity ya kukunywa chai iko na maziwa mingi na kuna opportunity ya kukunywa vikombe mbili, unaingiana tu na watu unaanza kufanya kile wanafanya. Mungu anasema hapana. I am dealing with you as an individual. I have your assignment. I have your mandate as an individual. You cannot do whatever, even if it is accepted. Because it was accepted. Ya kwamba ukiingia kwa hilo kundi chai yao inakuanga kando. Na because kuna majadiliano na wao wanapanga mipango, they had the freedom ya kuongezewa. Lakini ule umati mwingine kikombe moja moja na haiwezi kuwa na maziwa mingi. Sasa mimi nilikuwa nafikiria ni opportunity nimepata. Lakini vile nilikemewa siku hiyo, nikajua lazima niendelee kutoa dhabihu yangu hata kama nimeingizwa hapa, lazima. And that is why wakati tunasema tunafunga na hatuweki sheria, tunasema ni dry. Hatuweki sheria, tunasema tutakunywa chai ama tutakuwa tuna. That is the reason we release people, because we are not at the same level of grace. We are not at the same level of calling. Ha? Kuna watu hata maombi ikitengwa hawataomba, hawatajitoa. Praise the name of the living God. Kwanza ukiwapatia open check, funga vile unavyotaka. Hapo ndio anaanza kuimba wimbo ambayo huwa inaimbwa inasema, wanijua vyema Bwana, Wanijua pia. Kwa sababu watajipatia a lot of excuses. Unajua kazi ninafanya, unajua nini, unajua nini. Lakini kukuachilia hivyo hakumaanishi ya kwamba usiwajibike kibinafsi. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hakumaanishi kwa sababu sadaka inatolewa na mfuko wa sadaka unapita na hakuna mtu anaangalia, utoe chochote unataka. There are angels who record whatever is given in the house of God. That is why Paul says in Philippians, it is Philippians 4:17, that he is looking for that which that can be credited to your account. Not that I seek the gift, but I seek the fruit that abounds to your account. Sio kipawa ninatafuta, but ninatafuta kile ambacho account yako ya mbinguni. Hakuna kitu kinaweza kuingia kwa account if there is no one to record. When you go to a bank, there must be a cashier to receive your money and deposit your money into your account. And you are given a slip. But even if in the house of God, you are not given a slip, I can tell you that there are angels who record. One of the attributes of God is that God is very good in keeping records. That is why hata machozi ile umelia huwa inapimwa. Kila kitu unafanya katika ufalme kinawekelewa katika mizani. Na kikiwekelewa katika mizani, swali moja huwa linaulizwa, nani ametoa hiyo? Maombi ikiwekelewa katika mizani, ndio Yesu aliuliza wanafunzi, yaani nyinyi hata wana wa hamwezi kuomba? Wana wa hamwezi kuomba? Hangeuliza hivyo kwa anyone. Lakini alikuwa anasema hii safari yote tumekuwa na nyinyi. Hii majaribu yote iliyo mbele yetu, mnajua changamoto iliyo mbele yetu. We are not handling the same challenges in life. There are people who are fighting greater and higher battles. And they need to know as individuals ya kwamba I am engaged in a higher battle. So that you don't do whatever everyone else is doing. You do as per the occasion demands. Praise the name of the living God. Ya kwamba katika maisha yako lazima ujielewe unapigana vita vya aina gani. That is why unaonanga wakati mwingine watu wanaabudu, unakuta mwingine amepiga magoti, mwingine hata amekuja hapa kwa madhabahu, mwingine hata amelala chini, kwa sababu kila mtu ako na uzito wake wa kimaisha. Na sio lazima huu uzito uwe ni kwa ubaya. Mwingine ule uzito ako nao ni kwa sababu ya mwito wa Mungu na makusudi ya Mungu juu ya maisha yake. Ukiona mtu tu anainua mikono yake, yeye ni kulia tu analia, hiyo haimaanishi amefiwa. Huh? I remember when we were in Nairobi, huh? Mimi ningeenda kanisa, yani I would feel I just want to lift my hands the longest I can. And I cry to God as much as I can. Haikumaanisha mimi ndio nilikuwa na shida kuliko wengine wote. Ha? Lakini ni kwa sababu ningesikia uzito wa kile Mungu ameniitia kufanya. Ningesikia uzito wa mwito wangu, hata kama sikuwa na details, I could understand ya kwamba Mungu ako na matarajio na maisha yangu. Na hivyo ndivyo watu wengine hapa mnafaa mjielewe. Muache ujinga wa kuwa katikati ya watu wengi na kufanya kile kila mtu anafanya. Uwe tofauti, kwa sababu mwito wako ni wa tofauti. Matarajio ya Mungu juu yako ni ya tofauti. Wacha kuangalia ni nani yako kando yako. Kama utamuimbia kama Daudi, we muimbie kwa sababu unajua amekutoa wapi, anakupeleka wapi. Wacha kuangalia ni nani harukaruki, ni nani hainui mikono, ni nani haimbi vizuri. Hapana, wewe siye prefect. Hii siyo darasa yako, hii ni darasa ya Roho Mtakatifu.
Na malaika wanaoangalia ni nini inayofanyika katika nyumba ya Bwana. Wewe shughulika na kufanya kile unapaswa kufanya, na ukiwa mwaminifu Mungu atakuinua. Ukiwa mwaminifu Mungu atakutoa katikati ya umati. Praise the name of the living God. Hallelujah. Atakuinua katikati ya umati, watashangaa. Praise the name of the living God. Siku moja nikapatiwa nafasi ya kuhubiri kanisani. Kulikuwa na wahubiri wameitwa, walikuwa wamewekwa kwa posta, lakini hawakufika siku ya kwanza. Bishop akahubiri. Sasa akaona amehubiri na bado wahubiri hawajafika. I think alikuwa ametoka nje kupiga simu kuangalia wamefika wapi. Na mimi nilikuwa nakuja conference na Biblia yangu. Nikiingia akaniuliza, Kimani alitoa hujie? Kimani, si unaweza kuhubiria hawa watu? Kamwambia Bishop ndio. Hata sikuambiwa niende pale mbele, mimi nilienda tu nikakaa. So na yeye akaona option, watu hawezi kuimba throughout. Akasema hapa kuna mtumishi wa Mungu na atawaletea neno. Sasa watu wakaanza kushindwa, huyu mtumishi ni nani? Ndio nikaitwa. Nilitoka tu kwa umati pale, nikakuja hapa mbele. Sijapatiwa time ya kujiprepare. Praise the name of the living God. Lakini hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya mwisho kurudi kwa umati. Praise the name of the living God. Siku inakuja Mungu akutoe katikati ya umati. Watu walianza kusema, na turaikaranagia nake oro uguo na ndũngĩciria, tulikuwa tunakaa na yeye tu hivi, lakini hauwezi fikiria. Hey! Mungu atakutoa katikati ya umati na watakuja kusema tulikuwa tunakaa na yeye. And that is why God has details about your life. There is a woman of God. Sitaki kutangaza jina lake kwa sababu najua pengine mnamjua wengi. So alikuwa ananiambia siku moja tukiwa kanisani, tulikuwa tu washirika kwa kanisa kule kwa Archbishop. Siku hiyo kanisa lilikuwa ndogo. Sasa tulikuwa washirika na yeye. Tukiwa tunaomba, Mungu akamzungumzia, akamwambia na ufuate huyu kwa sababu kuna baraka zako ako nazo. Sasa akauliza, sasa huyu kijana tuko hapa na yeye ni baraka zangu gani ako nazo? Praise the name of the living God. Hallelujah. Siku ya leo amenifuata yeye, hata sio wa kanisa hili, tumeenda na yeye mikutano nje ya taifa hili, na ni kwa sababu yeye alianza kunifuatilia hata kabla sijaanza Kingdom Seekers. Akatii, akaanza kunifuatilia, akaanza kunisupport. Praise the name of the living God. Kwa sababu yeye Mungu alikuwa amembariki hata wakati huo, alikuwa mbele yangu na mbali, lakini Mungu akamwambia huyu hata kama hana kitu, huyu kuna baraka zako anabeba. Yaani kuna mambo tu Mungu anajua juu yako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na ndiposa anakuangalia kibinafsi, anasema huyu si anitii, huyu siyakubali kufanya kile ambacho ninataka afanye, siyatoe dhabihu zitakazokubalika kwangu, because ninajua hatima yake katikati ya wengi. Hey! Rekabagandarima. I declare the rising, the shooting like arrows in the mighty name of Jesus of many who are seated in the crowd in the mighty name of Jesus. I declare that you are going to shoot like an arrow to your target, to your assignment, to your destiny. In the name of Jesus, I release you according to your mandate, according to your assignment, according to the grace, according to the gift of God upon your life. In the mighty name of Jesus, ninatangaza. Koribarabashandarabaganda. Nimefurahia hilo neno la kinabii kwamba kuna watu tu Mungu aliwaleta hapa wafundishwe, watayarishwe, kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi kubwa. Praise the name of the living God. Na maisha yao ninawafungua, ninawaachilia kwa neno hili.
In the mighty name of Jesus. Si mkono wa Jehova uwe juu yako as an individual in the name of Jesus. Wherever you are, even in the church without walls, in the name of Jesus, God is dealing with you as an individual in the name of Jesus. Receive the touch of God. Yes. Come out of the crowd in the name of Jesus. Don't be intimidated by the crowd in the mighty name of Jesus. Stand out of the crowd in the name of Jesus. Toka katikati ya makundi ya watu katika jina la Yesu Kristo. Wacha kufuata makundi ya watu. Sema ni mimi na wewe Bwana. Sema ni mimi na mwito wangu. Reka baganda rima. Reka baganda rima. Wacha kusema ninafanya kama wale wengine. Wacha kufanya kama wale wengine. Fanya kama wewe. Ulimwengu unasema cheza kama wewe. Cheza kama wewe. Ikiingia ni maombi, ikiingia ni kufunga, ikiingia ni kujitakasa. Cheza kama wewe. In the mighty name of Jesus. Toka katikati ya umati in the name of Jesus, ili ukaweze kutimiza kusudi la Bwana juu ya maisha yako. May the grace of God locate you wherever you are. Oh my God, kuna watu wako mahali nilikuwa siku ya leo Bwana, na umekusudia kuwainua. Wako katikati ya umati Bwana. Oh my God, wengine wamekuwa na mzigo na uzito hata wa kukutafuta, hata wa kufanya mapenzi yako, na wanauliza, am I special? I have come to tell you, you are special in the mighty name of Jesus. Hey, stand out. Stand out. Stand out in the mighty name of Jesus. In your walk with God, stand out in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Peria baganda, reka baganda rima, reka baganda bashandaba, reka baganda rima, reka maganda rima. Ninakufungua uingie katika hatima yako. Ninakufungua sawa sawa na kipawa, sawa sawa na mwito, sawa sawa na opportunities. Kuna watu Mungu ameandalia milango mikubwa, reka maganda, wakaweze kuangaza kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Reka maganda, stand out. Oh my God, Shelaba, Rekabaganda riba handaba, stand out. Rekabaganda riba shandaba. Oh my God, kuna watu nanenea siku ya leo na mahali popote walipo, wacha neema yako iwashukie. Hao unaowanenea siku ya leo Bwana, hao unaotaka wasimame, hao unaotaka wawe tofauti, ninawaita Bwana. Rekabagandama, rekabaganda, hawatazuiliwa, hawatakuwa wa kawaida. Reka maganda rima, reka maganda. Wacha watu waseme unajifanya, wacha watu waseme unajionyesha. Wanyamazie. Reka maganda rima. Waliomwambia Bartimayo anyamaze ndio walimwambia unaitwa. Siku moja waliosema unyamaze, waliosema unajionyesha, waliosema unajifanya, siku moja watasema tumeona kibali cha Bwana, tumeona Mungu ako pamoja na wewe. Hey, Shariba, reka maganda, reka maganda, kataa kunyamazishwa na makundi ya watu. Reka maganda, reka maganda rima, reka maganda rima, reka maganda rima. Chuchumilia kama mwanamke aliyekuwa na shida ya damu, alijua shida yake, alijua mateso yake, na akajua ni mimi nitaguza pinde la vazi lake na mimi nitapona. Hakuna aliyejua, lakini baadaye Yesu akasema kuna mtu ameniguza. Petero akasema si kuna makundi ya watu imekuzunguka, si kuna watu wengi wanakuguza. Yesu akasema sisemi hivyo, Kuna moja ambaye amekuja. He shariba, he shariba ganda, reka maganda, na huyo ameniguza kwa imani, huyo ameniguza, nimesikia nguvu zimenitoka. Huyo ameniguza, amepokea muujiza wake. Huyo ameniguza, amebadilishiwa maisha. Wacha kuja kawaida kanisani. Reka maganda, wacha kufuata makundi ya watu. Unajua mwito, unajua shida, unajua vita unapigana, unajua kile unatamani, unajua ufunuo Mungu amekupatia. Stand out. Stand out. Mimi mpaka siku ya leo, hata tuwe katika mkutano mkubwa, nisikie nataka kupiga magoti, hakuna atakayenizuilia. Nimejifundisha, I have to stand out from the crowd. Hata kama tuwe katika mkutano mkubwa, nisikie nataka kulia, nitalia. Haijalishi nani yako pale. Because I have known, I have been called individually, and God is dealing with me as an individual. Oh my God. Mungu akiniambia nitoe dhabihu, sitasema sio wakati wa kutoa ama hakuna sacrifice imeitishwa. Hapana, nitafanya mapenzi yake. Nitafanya kile anaweka ndani yangu. Nikisikia ni wakati wa kufunga, sio lazima maombi inatangazwa. Ni mimi anaweka mzigo, ni mimi ananiita, ni mimi ananihitaji nimtafute. Sio watu wote ameita, ni mimi anataka. Oh my God, utafuata watu mpaka lini? Kila baganda bashandaba, kila baganda riba. God is dealing with you as an individual. Why are you following the multitude of people? Rekabaganda riba handaba. Rekamaganda riba handa. Come out of the foolishness of the multitude. Come out of the foolishness of the crowd. Rekabaganda rima. Rekabaganda rima zeria. Rekamaganda rima. Rekabaganda rima zeria. Rekabaganda raba shandaba. Oh my God. Oh my King and my Master. Oh my Savior. Hata siku ya leo kuna watu wanawachiliwa. Kuna watu wengi wanafunguliwa. Ingia katika nafasi yako. Ingia katika nafasi yako. Wale Mungu wote amekuwa anaweka mzigo, anaweka wito wa kusimama. Unasikia Mungu anakuita. Rekabaganda bashanda, anataka uwe tofauti. Amekuleta hapa akuandae. Ako na kusudi na maisha yako. Wapendwa, Rekabaganda rima. We cannot follow the crowd and become what God wanted us to be. Rekabaganda, we must stand out from the crowd in the mighty name of Jesus. Rekabaganda rima, Rekabaganda rima zeria, Rekabaganda rima, Rekamaganda rima. Ni lini Mungu atainua mashujaa? Rekabaganda rima, Rekamaganda. Ni lini Mungu atainua watu wa tofauti, vijana wa tofauti? Rekamaganda rima. Kama hakutakuwa na aliye na mbegu ya Mungu ya kujielewa na kusimama peke yake. Rekamaganda rima, Rekamaganda rima. Kwa nini unataka kufanana? Mungu sio wa kufanana. Rekamaganda rima, Rekamaganda. The Bible says you are a peculiar people. Rekamaganda rima, Rekamaganda rima, Rekamaganda rima, that you may be able to show forth the places of your God. Rekamaganda rima, Rekamaganda rima, Rekamaganda. You have been chosen. Rekamaganda rima, Rekamaganda, as a special person. Rekamaganda rima, that you may be able to show forth the praises of our God. Rekabaganda rabashanda, Rekabaganda ribazanda, Rekabaganda rabashanda, Rekabaganda bashanda bazeria, Rekabaganda rabashanda. Hii roho ya ukawaida na ikataa na ifukuza. Ondoka, ondoka, ondoka.
Ondoka. Rekabaganda. 1 Peter chapter 2 verse 9. The Bible says, but you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, his own special people, that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light. We are not ordinary. We are a special people. We are supposed to be a special breed that can be able to show forth the praises of him who called us out of darkness in the name of Jesus. Simama na miguu yako tukaweze kuomba siku ya leo, kwa sababu neema ya Mungu itashukia watu, oh my God, ambao wataendelea kutembelea mwito wao. Reka baganda rima, ambao watasimama. Reka baganda rima zeria, reka baganda bashanda bazaya, reka baganda bashanda, reka baganda rima zeria, reka maganda rabashanda, reka baganda rima zeria, reka baganda rima zaya, reka maganda bashanda baganda. Niliwapatia ushuhuda wakati tulianza maombi ya kesha. Kanisa letu lilikuwa ndogo sana, lakini Mungu akaniambia, wacha kuangalia umati, ni wewe nimeita, enda ukakeshe, ukaombe, ukanitafute. Kesha ilikuwa inakuja watu watatu, watu wanne. Mungu akaniambia ni wewe, hao wengine wakija ni wewe wanakuja kusaidia, lakini wewe ndiye nimeita. Kuna mambo Mungu hataki ufanye kwa sababu watu wanafanya. Hataki uwe pale kwa sababu watu wako pale. Kuna mambo Mungu anataka ufanye kwa sababu unaelewa ya kwamba ni wewe ameita, ni wewe amechagua. Leo hata nikiona umati kwa kesha, huwa ninasema ni mimi niliitiwa kesha. Na ukifanya kile Mungu amekuitia, see the grace that God has released today. Ya kwamba sisi hata mikutano ya MBCI watu wanaweza kushinda the whole day Friday na usiku bado kesha inajaa. Watu wanashangaa, watu watakuwa hapa mchana na waje usiku. Kwa sababu ukifanya kile Mungu amekuitia, anataka utengeneze njia, anataka uwe mbegu. Unless a kernel of wheat falls down and it dies, it abides alone. Kuna eneo Mungu anataka uwe wewe ndio utakuwa mbegu, na hiyo mbegu italeta mazao mengi kama utatii. Lakini ukiangalia umati, hautaweza kufanya kile Mungu anataka ufanye. Some of you, God is calling you for special assignments, but you are still looking at the crowds. You'll never become what God wanted you to be as an individual if you look at the crowds. I don't follow the crowds. I follow my heart. I follow the Spirit of God. I don't have to do anything because anyone else is doing it. I'll do whatever no one else has ever done, as long as I know that is God's calling for my life. I don't have to be a carbon copy because I am not one. God is looking at my works as an individual because he knows the grace, the gifts, the abilities he has deposited in my life. That is how we become in this kingdom. You don't become in this kingdom if you are a crowd person. That is why when crowds and multitude were following Jesus, he turned back to them and he told them, if anyone wants to be my disciple, He must hate his brother, his sister, his father and mother, even his own body, for him to become a disciple. Because Jesus saw the crowds are naive. They don't understand how they can stand out in the kingdom. And Jesus told them, it's not going to be easy, but it is possible. Oh my God. Oh my God. Inua mikono yako tukaweze kuomba. I just want you to repeat this prayer after me, wherever you are. It's a prayer of faith and confession that you desire to stand out from the crowd. You desire to walk as an individual. Your walk with God is a walk of an individual. It's not a walk of the crowds. Come out of the crowds. Come out of the foolishness of the crowds. Crowds can misbehave. They can do whatever they want. Oh my God. But God is calling you. Come out of the crowds and fulfill your assignment. Fulfill your mandate. In the name of Jesus. Don't compare yourself. Koribashanda. Just pray this prayer and say, Lord Jesus, I thank you for your calling, for your gifts, for your graces and abilities in my life. Help me, Lord, to know that which you have called me to do as an individual. Forgive me where I have compared myself with other people. Forgive me where I have followed the crowds. From today, I'll stand out from the crowds as an individual, that you may make me the kind of vessel that you wanted me to become. I receive the graces available for me. I receive the opportunities available for me. I desire to become all that you wanted me to be. Help me, Lord. Let your grace fall afresh upon me, even by the Holy Spirit, in Jesus' name. Amen. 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 Thank you. God bless you. We can take our seats. The Bible says in Galatians chapter 6 from verse 3 that we should not compare ourselves. Give us in NIV. The Bible says, if anyone thinks he is something when he is nothing. How can you think of yourself that you are something and you are nothing? He deceives himself. The Bible continues, each one should test his own action. Then he can take pride in himself without comparing himself to somebody else. For each one should carry his own load. Kila moja aache kujilinganisha, abebe mzigo wake. You can think of yourself as something. Yeah? When we are giving and maybe you give 1,000 and everyone is giving 50 or 200, you may think of yourself as something. But the Bible says, test yourself as per your own level and ability and assignment and mandate and everything that God has called you to do. Wapendwa, Mungu atusaidie, kwa sababu kuna watu Mungu anataka kuwainua, na hatutainuliwa wakati tunafanana sisi wote. Tutainuliwa kwa sababu kuna watu wanatokea katika makundi na wanaamua kufanya mambo tofauti. Wanainua viwango vyao vya utakaso, viwango vyao vya dhabihu, viwango vyao vya kutembea na Mungu, na wanaanza kuwa tofauti. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwa ajili yako. Ningependa kupatiana hii nafasi kwa yule ambaye hajaokoka, ama uliokoka ukaangusha kiwango ukarudi nyuma. Inua mkono wako tuombe pamoja. You are there, you'd like to give your life to Jesus. Come out of peer pressure. Wacha kufanya mambo yale ulimwengu unafanya. Njoo kwake Yesu. Wengine Mungu amekuwa akikuzungumzia anakuhitaji. Wachana na hao wengine. Hata sisi kuna wakati tuliachana na wale tulikuwa tunakunywa na wao, tulikuwa tunatembea na wao.
Na hapo ndio tulianza kuwa tofauti. Simama na miguu yako ukuje hapa mbele kwa haraka. If you are saying from today, I want to be different in the mighty name of Jesus. I want to stand out of the crowd. Come out of peer pressure in the name of Jesus. Wacha kufuata makundi ya watu. Wacha kufanya kile kila mtu anafanya. Toka kwao in the mighty name of Jesus. Come out of them. Rekamaganda, and God will receive you in the name of Jesus. In the name of Jesus. Come out. Rekabaganda, Rekabaganda ribazeria, Rekabaganda rima. Come out of the world. Come out of peer pressure. In the mighty name of Jesus. Come and follow Jesus. Come and follow Jesus. Come and follow Jesus. Na hata kama ulikuwa umerudi nyuma, kama ulikuwa umedhoofika, njoo hapa tuombe. Wale wote wako kwa galleries, tufanye haraka. Ushers to a guide. Wale tuko Overflows, Heaven's Gate, Faith, Victors, Mombasa campus, everywhere, tokea hapo mbele. Kuna watumishi wa Mungu. Wale tuko online, send us a short message on SMS or WhatsApp na utuambie mahali uko na ya kwamba umempatia Yesu maisha yako. Wapendwa, kama uko hapo na unasikia Yesu anakuita, wachana na hao wengine. Ni wewe unaitwa. Ni wewe Mungu anataka ujitenge na dhambi. Ni wewe Mungu anataka ujitenge na uovu. Haujui ni kwa nini, lakini Mungu anakujua kuliko vile unavyojijua. Anajua hatima yako. Anajua kile amekusudia kufanya na maisha yako. Njoo kwake. Njoo kwake. Njoo kwake. Njoo kwake Yesu. Come to Jesus. Come to Jesus. Thank you. Thank you. Thank you. They are coming. They are coming. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Yes, come like a soldier in the army of the Lord. Come and join the army of our Lord Jesus. Hallelujah. There is freedom. Lazima shetani awachane na wewe kabisa. Koriba sanda baganda. Reka baganda. Minyororo inavunjika. Ukifika hapa ni mahali pa kubadilishwa. Reka baganda. Minyororo lazima ianguke. Vifungo lazima viondoke. Peli ya baganda ba. Reka baganda ba shanda ba. Reka baganda rima. Nguvu zinazobadilisha watu ziko juu yako. Lazima maisha yako yabadilike. Lazima hali yako ibadilike. Reka maganda, anayekusamehe dhambi na anaponya magonjwa yote yako hapa. Reka baganda, Yesu mwana wa Mungu. Reka baganda ribazeria. Reka baganda bashanda. Come out of the crowd. Come out of the foolishness of the crowd. Come out of peer pressure. Reka baganda rimazeria. Reka baganda ribahanda. Reka baganda ribazeria. Reka baganda rabashanda. Reka baganda. We celebrate all the young people who are coming to Jesus. They are coming out of peer pressure. In the mighty name of Jesus. Reka maganda. The enemy has no power to hold your destiny. Reka maganda. Anza kujielewa. Anza kuelewa ya kwamba uko na hatima kubwa, ya kwamba Mungu anataka akutumie. Lazima shetani akuache. Reka maganda rima, na Yesu aingie ndani yako siku ya leo. We give you praise and glory. Tunashukuru kwa wale wametokea, even in the overflows, wale wako kwa Church Without Walls. I want to pray with you. Just lift up your hands. The Bible says, believe in your heart, confess with your mouth. I want you to make this prayer of confession. Say, Lord Jesus. Say with a louder voice, Lord Jesus Christ, from today, I surrender my life to you. I say no to the devil, and I ask for your mercy. Forgive my sins. Let the blood of Jesus shed on the cross of Calvary cleanse me from all unrighteousness. And from today, I surrender my life to you. Have your way in my life and cause me to become all that you wanted me to be. Holy Spirit, come and be my helper. Come and be my guide. In Jesus' name. Amen. Receive the Holy Spirit. Receive the power of God. Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive the Holy Spirit.
Receive the Holy Spirit. Yes. Be filled with the Holy Spirit. Oh my God. Oh my God. Shelaba. Reka baganda rima. Receive the power of God to set you free. For whoever the Son sets free will be free. Free indeed. Free indeed. Wekwa huru siku ya leo. Wekwa huru kabisa. Wewe utatumikia Mungu. Wewe utatumikia makusudi ya Mungu. Oh my God. The devil is a liar. I command every force of darkness, come out of our life. Be free. The fire to consume every work of the enemy. You are set free from today. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Father, I thank you for these precious lives. I dedicate each one of them to you, that you may have your way in their lives and cause them to become all that you want them to be. Some of them, they are like shining stars. They carry greatness. Help them from today that they will manifest what they carry. We give you glory, we give you honor. In Jesus' name we pray. Amen. Glory to God. Amen. Mungu awabariki. Tungependa kuwajua na kuwasaidia. Fuateni kile kibao kimeandikwa pale counselor. Tungependa kuwapa mashauri, tuwasaidie pole pole. Let us celebrate each one of them. Let us celebrate those who have given their life to Jesus in the church without walls. May the same grace, the same anointing, the same power. Oh my God, I declare a rising, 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 rising stars. Rekabaganda ribazeria. Nothing will stop you from today. I pray that the blessing of God will be upon you for you to rise and to become all that God wants you to be. In the mighty name of Jesus, stand out from the crowds and become that which God wants you to become in this season. In Jesus' name. Let you who has the ears hear what the Spirit of God is speaking to the church. In Jesus' name.